Wanaume wamekaa ndani, wanaume wako sasa wanazungumzia kifo cha mtoto. Nikaingia kwenye chumba cha mama yule, nakuta mtoto amemlaza chini, amelala chini namna hii, mtoto wa kike alikuwa anaitwa Boni, amemlaza chini. Nikafika pale nikauliza, mtoto yuko wapi hapa? Akasema huko mwana huyo hapa amelala. Basi mama yake amesimama pembeni na watu wengine wamekaa, wanawake, alikuwa ni binti. Nikasema naomba watu wote watoke nje, abaki mama yake humo ndani. Wakatoka nje, akabaki mama yake mle ndani. Wengine wako wanalia nje. Basi nikaweka mkono juu ya yule mtoto, nikasema kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu na kwa nguvu za Mungu aliye hai, ninaamuru kuanzia sasa uhai wako urejee kwa jina la Yesu. Niliposema vile kwa mara ya kwanza, mtoto yule akastuka. Alipostuka yule mtoto, nikaomba tena, nikasema kwa jina la Yesu naruhusu uhai wako urejee. Akapiga chafya.
Mhm.
Alipopiga chafya akafumbua macho. Alipofumbua macho, nikauliza jina lake, akasema Boni. Nikaita Boni, akaitika be.
Mhm.
Nikamwambia amka. Akaamka, akakaa. Alipokaa mama akaanza kurukaruka sana. Akarukaruka, nikamchukua mtoto nikamsimamisha. Nilipomsimamisha nikamuuliza, kwa sababu mimi wengi wananijua pale mtaani, mpaka watu wadogo. Nikipita, mchungaji, askofu, nikamwambia unanijua mimi nani? Akasema ndio. So nikamwambia mimi nani? Akasema wewe askofu, wewe mchungaji. Akasema wewe mchungaji. Nikamwambia mama, mwanao anashangilia mpaka analia kabisa. Basi nikamkabidhi. Wakati anatoka pale sasa watu wote wakawa wameshangaa. Ilikuwa ni ushuhuda mzuri sana ambao ulivuta watu wengi kwa Yesu.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini hiyo ni dalili ya nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo ukiwa nayo anaweza akafanya kazi ya Mungu kuwa rahisi na kuleta watu wengi kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Kazi ya Mungu kama haina ufanisi wa ishara na miujiza huwa inakuwa ni ngumu. Wakati fulani aliletwa mtu mmoja akiwa na kansa ya miguu katika huduma yetu pale. Katikati ya ibada akaletwa na kansa, miguu imeoza kabisa. Miguu imeoza. Sasa nafikiri mpaka katika blogu yupo yule mtu. Miguu imeoza kabisa. Namna hii vipi? Sema huyu ana kansa na tayari ameshaanza na mionzi Ocean Road. Nikawaambia watu msiwe na wasiwasi, Mungu atamponya mtu huyu. Nilikuwa naamini zile nguvu ambazo ziko ndani yangu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo alipoleta yule mtu tayari moja kwa moja nikaweka mkono juu yake. Nilipoweka mkono juu yake akafunguka. Alikuwa anatembelea miti. Nikamwambia acha miti. Akaacha miti, akaanza kutembea mwenyewe kwa miguu. Nikamwambia usichukue miti tena. Siku iliyofuata ile miguu ilipauka kabisa yote, akawa mzima kabisa, akaanza kuvaa na viatu buti kubwa na kuendesha baskeli kabisa. Yuko salama mpaka ameenda Maputo Msumbiji.
And Baba pewe sifa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hizo ni nguvu za Roho Mtakatifu ambazo zinaweza kufanya kazi. Sitasahau dada mmoja alikuwa anaitwa Eliza. Alikuja kwenye ibada, tulikuwa wachache sana kama namna hii. Msijidharau mahali hapa. Msijidharau. Ninyi ni wengi sana. Amen. Tulikuwa wachache.
Amen.
Dada akaja Eliza. Eliza alikuwa kipofu. Amekuja namna hii, ameshika fimbo, ameshikiwa fimbo, yuko anatembea namna hii, haoni. Muda mrefu haoni dada yule Eliza. Basi wakamleta wakamweka kwenye benchi mahali kama hapa. Amekaa hapa, mimi nikawa ninahubiri. Sasa watu walipomuona mioyo yao ikawa imezimia. Sema oh, kipofu sasa amekuja. Yaani watu tayari wakaona kweli Mungu anaweza kufanya hii tena. Mungu anaweza kumponya kweli huyu. Nikasimamisha mahubiri nikasema kwamba wangapi wanaamini kwamba Mungu anaweza kumfungua kipofu huyu? Wakapiga kelele kanisa zima wakasema amen, tunaamini, ingawa walikuwa wachache.
Mm.
Amen, amen, amen. Nikasema njoo hapa mbele. Akapita mbele. Nikaweka mkono. Nikasema kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru vibanzi katika macho yako vianguke chini sasa upate kuona tena. Nikaomba hivyo, nikaomba hivyo mara ya kwanza, mara ya pili. Yale macho ambayo yalikuwa yamepanda juu namna hii. Yaani hii mboni ya jicho ilikuwa haionekani, ilipanda juu. Nilipozungumza kwamba kwa Yesu vibanzi vianguke chini upate kuona tena, ghafla yale macho yakageuka. Yalipogeuka akaanza kuona. Nikamwambia unaniona? Akasema ndio. Nikamwambia nimevaa nguo gani? Akasema umevaa nguo, nilikuwa nimevaa suti.
Nyeusi na shati la ndani jeupe. Akasema umevaa nguo nyeusi na nyeupe. Watu wakaanza kupiga kelele. Kwa hiyo tayari yani umati wakaanza kushangilia kumtukuza Bwana. Nikauliza tena, nikamwambia unaniona kweli vizuri? Akasema nikamwambia nimeshika mic. Nikamwambia nimeshika nini? Akasema umeshika mic nyeusi. Alisema kitu umeshika kitu gani? Alishindwa kuitambua ile mic. Sio umeshika kitu gani? Basi akafunguliwa akawa mzima, hivi mpaka sasa hivi ni mzima, naona na ameshaolewa.
Bwana pewe sifa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Muda usingetosha kueleza mambo mengi makubwa ambayo Mungu amekuwa akifanya katika huduma ambayo nimekuwa nikifanya kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na nataka niwaambie mahali hapa, alikeni watu wajae, mtaona nguvu za Mungu mahali hapa. Watu wengi wataponywa mahali hapa.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wengi wataponywa mahali hapa. Wengi watafunguliwa mahali hapa. Na nitakapokuwa nakwenda Dar es Salaam, najua mtanipigia simu. Mtapiga simu, mtasema tu kama mtumishi wa Mungu wa kweli tumemwona Mungu, watu wengi wanashuhudia huko.
Amen.
Mungu ataponya watu kansa, watu wenye matatizo ya miguu wataponywa, watu wenye magonjwa ya sote na wataponywa, hao ambao wanatembea mtaani huko wamechora matatu huku, wakifika mahali hapa Mungu atawafungua, tatizo zitawaachia.
Amen.
Nimekuwa nikiomba Bwana juu ya hilo, hata leo mama tumeomba sana juu ya hilo, na Mungu amewezesha kwamba watakapofika mahali hapa lazima watafunguliwa.
Kwa amina, amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa nimesema kwamba uponyaji juu ya magonjwa na ufufuo wa wafu ulikuwa juu ya Yesu kwa sababu ya nguvu za Roho Mtakatifu. Hebu tuangalie kwa mifano ya maandiko. Mathayo, angalia jinsi Yesu alivyokuwa anafanya. Angalia Yesu jinsi alivyokuwa anafanya, alivyokuwa anaponya kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Mathayo sura ile ya 8 mstari ule wa kwanza hadi wa 4. Mathayo 8 1 hadi 4. Mathayo 8 1 hadi 4. Alafu tutasoma tena 5 hadi 13. Tutaendelea kurukaruka namna hiyo tupate picha kidogo. Tumepata pale Mathayo 8. Amen. Mathayo 8 1 hadi Biblia inasema hivi. Naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Atazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, kaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kuona hapa Yesu Kristo amekutana mtu mwenye ukoma. Mwenye ukoma anamfuata Yesu Kristo, anamlilia, anamwambia, Bwana, ukiweza waweza kunitakasa. Akamwambia, nataka, takasika. Akusema kwamba funguka, pokea. Alitamka neno. Alijua nguvu za Roho Mtakatifu sasa ziko ndani yake zinafanya kazi. Akamwambia, nataka, takasika. Mara ukoma wake ukamwacha, akawa mzima, akatakasika.
Mm.
Tunaona huo ni mfano wa kwanza mtu mwenye ukoma. Mfano wa pili tuangalie tena pale katika ule mstari wa 5. Mathayo 8 mstari wa 5 sasa hadi 13. Mathayo 8 5 hadi 13. Maandiko yanasema hivi: hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia. Akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza. Sasa hapa ni ugonjwa wa kupooza. Mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo akastaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yoyote katika Israeli. Bwana asifiwe sana. Naendelea mpaka mstari wa ngapi? Mpaka mstari ule wa 13. Nami nawaambia.